Habari za ulimwengu. Wafungwa 5704 wapata msamaha wa rais. Tanzania. Raisi Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 kwa masharti mbalimbali ikiwemo wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu namba 49 ibara ya kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Msamaha huo haujahusisha wafungwa wanaotumikia adhabu kadhaa zikiwemo za makosa ya kujaribu kuua na ya uhujumu uchumi. Pia wafungwa waliohukumiwa kwa utekaji au wizi wa watoto, kupora na kufanya biashara ya binadamu ama kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Wafungwa 5704 wapata msamaha wa rais. Arusha. Polisi mkoani Arusha linamshikilia Patrick Masi mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Njiro Kontena kwa tuhuma za kumuua mama yake mzazi Ruth Masi mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mfanyabiashara maarufu wa madini. Limeeleza kuwa baada ya kufanya mauaji aliutumbukiza mwili katika shimo la choo. Tukio hilo limebainika juzi baada raia wema kutoa taarifa za siri polisi ambao walikwenda na kubaini mwili huo. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justine Msejo amesema taarifa rasmi zitatolewa, lakini polisi wanamshikilia Patrick kwa tuhuma za mauaji. Polisi wanasema tunamshikilia kijana huyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusu tukio hilo la upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani, amesema. Taarifa kutoka kwa ndugu wa marehemu ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema tukio la kupata mwili limetokea juzi Desemba tarehe 24 mwaka 2021. Kwa mujibu wa ndugu huyo, mtoto mwingine wa marehemu Patricia Msasi mwenye umri wa miaka 19 anayesoma nchini China alipata mashaka akiwa China wakati alipojaribu kumpigia simu mama yake lakini haikupokelewa. Amesema aliamua kuja Tanzania kwa ajili ya sherehe za Christmas na alimuuliza Patrick kuhusu kutoonekana kwa mama yake na kutopatikana kwenye simu, ambapo ndugu yake huyo alimjibu kuwa mama yake akitoka huwa hamuagi, na ndipo walipoamua kutoa taarifa ya polisi. Amesema polisi walipofika walifanya upekuzi sehemu mbalimbali za nyumba hiyo ya kisasa ya ghorofa moja, na ndipo wakabaini mwili huo ukiwa ndani ya chemba la choo nyuma ya nyumba hiyo, na mwili huo umegundulika baada ya siku 14. Ni taarifa kutoka kule Arusha, adaiwa kumuua mama yake. Hivyo jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia Patrick Masi mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Njiro Kontena kwa tuhuma za kumuua mama yake mzazi Ruth Mathias mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mfanyabiashara maarufu wa madini. Na serikali ya Tanzania imeweza kuwatahadharisha wajawazito wenye vidokezo hatarishi wakumbushwa. Serikali imewakumbusha wakina mama wajawazito wanaotazamia kujifungua walio kwenye kundi la wenye vidokezo vya hatari kuepuka kujifungulia kwenye vituo vidogo ambavyo havina uwezo wa kutoa msaada wakati wa kujifungua, hususan kuongeza damu na upasuaji wa dharura.
Maelekezo haya yanafuatia mkakati wa wizara kila siku wa ufuatiliaji na uchambuzi wa taarifa za vifo vinavyotokea ndani ya saa 24, ambapo imebainika kuwa baadhi ya mambo yanayosababisha ni pamoja na baadhi ya wazazi walio kwenye kundi la wenye vidokezo hatarishi kuamua kujifungulia nyumbani au kwenye vituo visivyo na uwezo wa kuhimili changamoto za dharura, ambapo hujitokeza mara nyingi zaidi kwenye kundi hili. Akiongea na wataalamu wa vituo vya huduma za afya nchini kupitia mkutano wa kila siku asubuhi kwa njia ya mtandao wa masaa Zoom kutokea jijini Dar es Salaam kwenye ofisi ndogo za wizara, Dr. Gwajima amesema tangu kuanzia kwa mikutano hiyo tarehe 20 Desemba mwaka 2021 wamebaini baadhi ya wazazi watarajiwa wamekuwa wagumu kufuata maelekezo ya kwenda kujifungua kwenye vituo vikubwa vyenye uwezo wa kutoa msaada wakati wa dharura kulingana na hali zao za kiafya, na kuongeza kuwa baadhi ya wataalamu wamekuwa wakishindwa kuwaelimisha wazazi hao ili waridhie kufuata maelezo, hivyo kutoa fursa ya changamoto kuibuka na kupoteza muda na kuokoa maisha ya mama na mtoto. Mama mwenye ujauzito wa kwanza ama wale wenye mimba ya 5 na kuendelea au kwenye kidokezo chochote kingine cha hatari, mwongozo wa wizara ni kuwataka wajifungulie kwenye vituo vikubwa vyenye utaalamu wa kutosha na uwezo wa kufanya upasuaji mkubwa au msaada mwingine wowote wa kitaalamu ili kumsaidia mama mtoto. Hata hivyo, hapo baadhi ya wazazi hawaitikii mwongozo huu na baadhi ya wataalamu hawatumii mbinu za kumsaidia na kuhakikisha mzazi analelewa na kuridhia, amesema Dr. Gwajima. Na Nabii Mwingira kuhojiwa na polisi. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amemtaka kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kumtafuta mtume Nabii Joseph Mwingira ili kumhoji juu ya tuhuma mbalimbali alizotoa. Simbachawene ameyasema hayo leo siku ya Jumatatu Desemba tarehe 27 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu masuala mbalimbali. Hatua hiyo ya Waziri Simbachawene imefuata baada ya kuwepo na taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikimnukuu Askofu Mwingira kutoa tuhuma mbalimbali ikiwemo kutishiwa maisha na mali zake kuteketezwa shambani kwake. Askofu Mwingira amekaririwa akizungumza hayo kanisani kwake wakati wa ibada ya Jumapili Desemba tarehe 26, ambapo alieleza madhira aliyopitia wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya tano. Ni taarifa kutoka kule Tanzania. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amemtaka kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumtafuta mtume na Nabii Josephat Mwingira ili kumhoji juu ya tuhuma mbalimbali alizozitoa. Na katika michezo na burudani, kule Dar es Salaam Yanga African yapigwa bao jioni, sasa yageukia nje. Mabosi wa Yanga walikuwa wameanza kupumua baada ya dili lao la kumnyakua kipa chipukizi mwenye kipaji kikubwa Abdul Twalib Mshei kutoka Mtibwa Sugar likionekana kutiki, lakini ghafla mambo yamegeukia kutokana na vigogo wa Mnungu na kuchoma kumwachia kipa huyo. Yanga ilikuwa ikiamini Mshei ndiye kipa sahihi ambaye ataiweza kuibeba timu hiyo ya wakati kipa namba 1 Dil Diju atakapoenda na timu yake ya taifa ya Mali kwenye fainali za African AFCON yanayoanza mwezi ujao, na ilikuwa imefikia hatua nzuri kwenye dili hilo kabla ya Katibuka na dakika za mwisho dili hilo kutibuka. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Dar es Salaam Young African na Mtibwa zinasema deal la Mshery limekufa na Yanga kupewa sharti ya kuvunja mkataba wake Manungu kwa kulipa shilingi milioni 20 kabla ya kukubaliana kimaslahi na kupata huyo kijana fasta, baada ya kugundua ni ngumu kumnasa Mshery huku akiwa hawana uhakika na uwezo wa makipa waliowataka mwanzoni, yani Makaka na Mandanda. Mabosi wa Dar es Salaam Young African wameamua kugeuka nje ya nchi na kuleta kipa imara. Taarifa za ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinadai huenda mabosi wakaamua kutafuta kipa mkali wa kigeni ambaye watampata na kumpa mkataba wa miezi 6 ili kuwa mbadala wa Dila, huku ikiendelea kusikiliza Mtibwa kwa Mshery.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.